Mabantu walishakuja, nilishafanya nao collab kabla hawajatoka. Walikuja na 70,000 wakiwa wamechanga bukubuku. Wasanii ambao nilikuwa nafanya nao collab na bado still nafanya nao, kama nilivyosema, naangalia sababu mbalimbali. Wakati mwingine mtu anakuja, kwa mfano kama Mabantu walishakuja, nilishafanya nao collab kabla hawajatoka. Walikuja na 70,000 wakiwa wamechanga bukubuku, sio umeelewa? Ila nilipoona ile hela yao walipoichanga, yaani ukiangalia buku unaona kabisa imechangwa. Unajua buku inakuwa kama nao inaanza kuzeeka, unaona hii buku ilikuwa imefichwa sehemu, lakini kusema kweli nilichukua ile 70,000 na nikaenda kuimba nao, lakini baadaye kuna imani iliniingia, nafikiri sisi tuligawana ile hela, wewe waliondoka na 35, mimi 35, sio nilibaki na yoyote. Kwa hiyo sometimes inatokea, kwa sababu mimi binadamu na kazi yangu muziki, wengine wanakuja na fedha, tunaelewana, unaweza kuta sio fedha kivile wala nini, hela ya kula ugali tu siku mbili, lakini wewe unajua hela ya kula ugali siku mbili unaijua, wewe unaijua, lakini unakuta mtu alipotoka katoka mkoani, katoka nini, sometimes hela yake unaiacha, sometimes unaichukua mwenyewe, unakuwa na shida zako unaichukua.
Kama vijana.
Kwa hiyo ndo tunapoelekea huko. Hiyo swali la kwanza. Kwa hiyo tunaangalia mambo mengi, sometimes nidhamu, sometimes pesa, umeona bwana, sio muongo, vitu kama hivyo.
Na kuna limitation ya kiasi ama wewe chochote tuna fresh?
Na mimi sina mimi chochote tu. Mimi unaweza ukanipa hela, yaani ukashangaa tumeila hapo hapo. Yaani tumeila na tumelipa bili hapo hapo. Ila verse yangu ikabaki. Kwa hiyo sometimes ni kupenda tu muziki na kule kusema potelea mbali.
Tupitishe kidogo tu.
Swali la pili la ujamaa.
Ah, okay.
Sijawahi kuita press kwa sababu mimi kwanza nachukia interview. Sipendi kuhojiwa. Nimekuwa ni watu wengi wananiambia njoo bwana njoo, siwezi kuhojiwa. Naona wewe kwa nini mimi unihoji? Wewe una kitu gani cha kujua kuhusu mimi? Na hiyo ilitokea baada ya nimekuwa nikielezea sana baada ya kutoka kwenye management yangu ya kwanza, kwa sababu mimi nimeanza game nikiwa mtoto, kwa hiyo nilikuwa nasaidiwa kama mtoto. Baadaye ikatokea changamoto na wale watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi, kwa hiyo ikajikuta mimi nikaingia kwenye maisha ya kimaskani. Sasa ukishaingia kwenye maisha ya kimaskani, waandishi kwanza wanaona wanakuzingua. Umeelewa eh? Lakini mwisho wa siku watu wanaamini wewe una kipaji, kwa hiyo muziki wako ndio unakuwa unatembea zaidi, lakini mtu kukuona una kama anakuzingua atakuchoresha. Umeona eh? Kwa hiyo hicho ndio kilichofanya nisiwe nafanya press na nisiwe nafanya tokea, lakini kwa sasa nimeamua kufanya kwa sababu miaka 22 kwenye game bado nafanya show, bado napokea pesa za kimuziki, na nyinyi mmekuwa mkiona baadhi ya nyimbo ambazo nimezitengeneza zimekuwa zikinipa pesa nyingi kusema kweli kupitia muziki. Kwa hiyo naona kuna haja ya kuwapa shukrani. Sasa hivi dunia ina mambo mengi, naweza nikatoa asante yangu isifike, nikasema niwaite nyie kwa ajili ya kuwashukuru mashabiki na pia kuwaambia nina zawadi yao ya nyimbo 22 ambazo ni nyimbo mchanganyiko. Kuna reggae, kuna hip hop, kuna R&B, kuna zouk, kuna mpaka taarabu, kuna singeli, kuna yani miziki yote nimefanya. Yani mpaka nikishatoa hizo nyinyi wenyewe mseme bana Baisa, basi nenda kalime kupitia nyimbo hizo tuimbia kitambo, na hizi zinatosha baba. Sasa chukua tu hela zako. Ndio nilichokifanya.
Na.